Kupata mtoto Zakazakazi, wakati anapopata baraka kupata mtoto alimuita mtoto wake jina la Prince. Alipomuita jina la Prince kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Dube. Lakini Dube alivyoondoka, unapotoka taasisi moja kwenda taasisi nyingine, wewe nenda tu kiamani, lakini aliondoka na maneno. Zakazakazi akambadilisha mtoto wake jina aitwi Prince, akampa jina lingine, na inaruhusiwa kabisa. Kwa hiyo hii inatufundisha unapotoka taasisi moja kwenda taasisi nyingine, nenda tu kwa amani na usalama, yani muachane salama. Lakini of course nilikuwa napenda sana Dube aende akaombe msamaha kwa Azam, la sivyo bado siku mbaya zitakuwa kazini kila kukicha.
Sio aende akafanye maombi kama alivyofanya msimu uliopita.
Inawezekana, lakini sasa yale maombi ya mganga unyoa kipara ndio ni hapana. Yes, lakini ilikuwa hivyo. Kwa hiyo hata sisi leo hatukuwa katika mchezo mzuri. Mfano Elie Mpanzu Kibi Sawala, tangu mechi ya Stellenbosch tuliocheza Zanzibar mpaka leo bado sijamuona Mpanzu yule ninayemtaka. Amekuwa watu akipata mali yeye ana Wakongomano wanasema degage, yeye anafanya degage huku papa bado, yani tunaona end product, hakuna end product ambayo ile ambayo inaleta ule umakini kwa mchezaji.
Anapiga madegaje
Na anakokota anakokota mchezaji ambaye yuko mbele anasubiria ola. Kwa hiyo bado Mpanzu yule tunaomhitaji bado. Kwa hiyo ndio maana nikawa nakwambia mimi binafsi sio design ya wale watu kama wakina Kevo. Dube jana amecheza ovyo sana, nakwambia amecheza vizuri kwa sababu anapewa pewa viposho na viongozi wao wakina Kevo Sekeli. Lakini mchezo ni mpira, yani huu mchezo wa mpira ni wazi, ni mchezo wa wazi ambao unaonyesha kabisa da, yule leo hayupo kwenye fomu, huyu walau leo kidogo anaonyesha huyu.
mpira wa watu.
Jana Dube alionekana flop, the same hata leo wachezaji wengi sana walionekana flop. Karabu alikuwa kuna wakati mwingine anapiga pasi mkaa, Kibu Denis wakati mwingine gari linawaka, wakati mwingine Ola, Mpanzu the same kama nilivyokuambia, bado hatujamhitaji Mpanzu yule tunamhitaji. Kwa hiyo sasa what next hapo? Kocha nadhani kocha hii ni mechi yake ya kwanza tangu acheze hapa nyumbani, au ni ya kwanza kwa kocha, yes.
Ya pili, mechi ya kwanza hapa nyumbani, mechi ya kwanza ilikuwa
Kwa hiyo anajaribu kuweka kutafuta chemistry yake. Unaona kuna kitu kinaitwa solute na plus na solvent tunapata solution. Kwa hiyo anaitaka ile solution anayoitaka, ndio maana anajitahidi nimchezeshe huyu na huyu ili nipate muunganiko fulani. Kwa hiyo wakati anafanya huu muunganiko, ndio maana unamuona leo Duchu ambaye alikuwa hapewi nafasi ameanza leo. Joshua Mutale kapewa chance nyingi, yani dakika nyingi, ili kila mtu acheze, ili achague ile cream yake anayoitaka, ili aifanye nini, aipe kipaumbele katika kikosi chake cha kwanza. Kwa hiyo in short tumefuzu. Congratulations kwa mnyama, tumefuzu mara 7 mfululizo, tunaenda makundi makundi, kuvuka makundi kwenda robo finali sio jambo geni kwetu. Mimi nawaonea tu huruma watani kwa ile gari lao la mkale, injini shanoki ile babu.
Acha bwana, kwa wachezaji mmoja mmoja.
Mimi ile injini shanoki babu. Mimi niwaambia kabisa, kuna yule mtoto nani, Mamadou Doumbia, yule mchezaji mzuri sana.
Ndio,
Yaani mimi naweza kujua hii ni asali, hii ni shubiri, hii ni almasi, hichi ni kipande cha chupa.
lakini mama Ahmed Dumbi
Na nikawaambia kabisa, huyu Balla Conte, haki ya Mungu, I swear to my own God, mmepigwa. Wakaanza kutukana. Sasa tunaenda taratibu. Nadhani ulimuona Haruna Niyonzima wakati anapocheza, ulimuona Rally Bwalya anapocheza, na huyu Doumbia jinsi anapocheza. Ndio napenda uchezaji wa vile ile pale pa ile pale ile, yani ndo nataka mchezaji wa hivyo, lakini sio mchezaji wa kukaza mali inakuja mpaka mtu anakokota anakokota.
kuwa
Hapana, hiyo hapana. Ndio maana nakwambia mtani injini shanoki ile babu, tuko hapa si makundi, ndio tunaingia makundi yote haya.
ndio
Maji sasa na mafuta sasa yataanza kujitenga.
yanaanza kujitenga.
Hey, bwana, maji haya hapa, mafuta haya hapa.
Mzee Sauti, kwenye namna ambavyo watu wamezungumza kwenye mchezo wa leo, kuna namna wanasema kwamba yale ambayo yalitokea jana ndiyo ambayo yamesababisha leo nyinyi msipate hata goli moja.
Yes. Kwamba ule moshi uliowaka
Sasa bwana ule bwana umebaki mpaka leo, zile gonga gonga kwenye posti zimeonekana.
Mimi bwana, kila mmoja na mtazamo wake. Mimi bwana nipo tofauti kabisa na mtazamo huo kabisa kabisa. Yes, kila mmoja na mtazamo wake, ila mimi huwaga naheshimu Pitch uwanjani mchezo ambao unavyoonekana, yani ndio uwaga na heshima. Lakini kuna wakati watu wanaposema wanasema give them the majority and leave the minority, yani wengi wape. Yani ukisikia sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo sauti ya wengi anasema wakishaanza hawa matukunyungu, kwetu waga inakuwaga game ngumu sana. Yes, lakini all in all wote tumefuzu, kila mmoja akajipange na timu yake. Sasa tunakuja sasa makundi, si goli la mama linazidi. Aha, sasa tuanze sasa kuringishiana nani amevuna pesa nyingi kwenye goli la mama.
Tuache hii awamu hii.
Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu. In short, kila mtu aje akajipange jinsi ambavyo yeye anapoweza. Tukutane makundi huko ndugu yangu.
Kushukuru sana.
Basi bwana, shukrani sana ndugu yangu.